Tumemwalika hapa mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rahby. Rahby, salamu alaikum na karibu sana katika matangazo yetu ya moja kwa moja.
Wa alaikum salam, nashukuru sana.
Kwa kuzingatia hali ya sasa katika mji wa Aleppo, je, unadhani wasiwasi utaweza kudumisha udhibiti wa waasi wanaweza wakadumisha udhibiti wa sehemu kubwa ya mji huo kwa muda mrefu?
Unajua shida moja Mohamed, kuwa mara nyingi waasi wakishaingia kwenye mji, hata kama wanakuwa ni dhaifu, kuwatoa inakuwa ni kazi, kwa sababu wamejichanganya na raia au wako kwenye maisha yenu ya kila siku. Tazama si tu hili linalotokea Aleppo, nenda katazame kikosi cha Ukraine ambacho kilikuwa ni dhaifu na kikaichukua Kursk kule, mpaka leo bado hakijaondoka, licha ya kuwa kuna askari 57,000 wa Urusi wako pale wanajaribu kuwarudisha nyuma. Tabu ya kuwa waasi wakishakaa kwenye mji, yani wameshakaa wamejichanganya na raia, kuwatoa ni kazi, manake kuwa ili uwatoe kwa nguvu utaua watu wengi, utasababisha maafa zaidi kwa raia wengine. Kwa hiyo inabidi ucheze nao kwa akili, yani uwavizie, uwapige mpaka wakose ile usaidizi na kila kitu. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda mrefu kuja kuwaondoa, lakini huwezi kuwaondoa haraka.
Rahby, mashambulio haya ya waasi kule Aleppo yanaashiria nini kuhusu hali ya usalama katika maeneo mengine ya Syria, hasa katika miji mikubwa kama vile Idlib na Homs?
Si kitu kipya sana kwenye haya mashambulizi Mohamed, haya si kitu kipya kwa sababu naweza nikasema Aleppo ni moja ya miji duniani ambayo imewahi kushuhudia vita kubwa zaidi. Aleppo katika historia mwaka 2011, 12, 13 mpaka kuja 16. Aleppo ilishuhudia mashambulizi makubwa sana kwa sababu Aleppo imerejea upande wa serikali ya Syria mwaka 2016 baada ya Urusi kuingilia kati. Urusi aliingia Syria mwaka 2015, Irani aliingia mwaka 2013. Mji ulikuwa kwenye mikono ya hawa hawa THS na washirika wao. Wakati huo walikuwa nani front, walikuwa Nusrat Front wakati huo. Mwaka 2016 ilirudi, lakini haikurudi kirahisi. Kilichofanyika vita ya wakati huo ilikuwa ni vita kali sana, ilipigwa, ilikuwa hakuna kuruhusu kitu kitoke. Ilikuwa ni vita ya maangamizi, yani ya kuangamiza mji mzima wa Aleppo, na ndio maana Aleppo iliingia kwenye historia ya miji iliyowahi kuwa kuvurugwa kabisa na vita duniani. Sawa sawa na kinachoendelea Gaza hivi sasa, ile miji ilivyodondoka. Sawa sawa na kile kiliwahi kutokea Mariupol kule Ukraine. Unafananisha na kilichotokea Grozny mwaka 1999, mji mkuu wa Chechnya, vita yake na Urusi, ile vita ya pili au vita ya kwanza ya Putin. Unafananisha na Dresden, mji mkuu wa Ujerumani, mmoja wa miji ya Ujerumani iliangamizwa sana na vita ya pili ya dunia. Hii miji inaingia kwenye rekodi ya dunia ikiwemo Aleppo. Kwa hiyo waasi waliondoka baada ya vita kubwa sana na maangamizi makubwa sana. Watu wengi Syria waliofariki kwenye kipindi kile cha Arab Spring walikufa kutoka Aleppo.
Rahby, vikosi vya upinzani vimeendelea kudhibiti mji huu wa Idlib na maeneo mengine ya kaskazini magharibi. Unadhani hali hiyo itaathiri mchakato wa kisiasa wa Syria na uwezekano wa kumalizika kwa vita?
Kwanza ifahamike, waasi kubaki Idlib ilikuwa ni maamuzi ya serikali ya Syria katika makubaliano yao na Urusi pamoja na Uturuki. Kama serikali ya Syria ingetaka waasi waondoke Idlib, pia wangeondoka. Idlib na Aleppo ni mikoa ambayo inapakana na Uturuki upande wa pili, ikiwemo Deir ez-Zor juu ambako kwa SDF ndio wapo kule. SDF wanaungwa mkono na Marekani. Sasa kubaki kwao ilikuwa ni maamuzi, kwa sababu baada ya kuipoteza 2016 Aleppo, kilichokuwa kinafuata ni Idlib. Waasi wengi walikimbilia upande wa Idlib, THS walienda Idlib, na vikosi ambavyo vya Wakurdi ambavyo vilikuwa vinaungwa mkono na Uturuki vilibaki upande wa Idlib kidogo. SDF wakabaki upande wa pili kaskazini zaidi. Sasa Putin na Erdogan pamoja na Iran ndio walifanya makubaliano. Baada ya makubaliano hayo yalikuwa ni pendekezo la Uturuki kuwa ndani ya Syria kuna vikosi ambavyo yeye haelewani navyo, ikabidi azalishe vikosi vipya ambavyo vizuie hivi vikosi visishambulie upande wa pili wa Uturuki. Kwa SDF haelewani na Uturuki.
Sasa Rahby, kwa maelezo hayo, unadhani hali hiyo inaathiri mchakato wa kisiasa wa Syria na uwezekano wa kumalizika kwa vita, hivi vikosi kuendelea kusalia pale Idlib?
Siku nyingi viliathiri, kwa sababu vita ya Syria si kwamba watu wanataka ishe. Syria ni moja ya nchi tajiri sana. Vikosi vyote hivi kwenda kudhibiti sehemu za mali tu, hakuna kingine. Vikosi vya Marekani, Marekani ana askari 600 au 800 wako Syria. Urusi ana askari wako Syria, Irani ana askari wako Syria. Ni nchi nyingi zimejaza. Hizbullah wako Syria.
Hivi vikosi vya waasi, unaona hao wanaitwa waasi ambao wenyewe wakati mwingine wanajinadi kuwa wazalendo wa Syria. Kiasi kikubwa ni mamluki kutoka nje, kutoka nchi nyingi za Balkan, Albania, Kosovo, Montenegro, Serbia, ndio wamejazwa kuja pale kupigana kwa jina la kuwa wazalendo, huku wakiongozwa na wachache kabisa ambao wako ndani ya nchi. Kwa sababu hata ukiangalia video ambazo zinaonekana utawaona wale waasi, mfano walivyochukua Aleppo, walionekana wanachoma bendera ya Syria. Sasa wewe unaweza ukachoma bendera ya nchi yako? Asili bendera ya nchi yako huwezi kuichoma. Kwa hiyo ni watu ambao wametoka nje, wameingizwa, wamepachikwa, ndio wanaoleta zile vurugu. Syria ikipata utulivu hawawezi, yani kuwa Syria iwe na vurugu ili tuchote. Lakini kama itapotea Syria ipate utulivu, basi tuwe tumeidhibiti.
Ndio wanachokisema kwamba wanamsemo wao wazungu wanasema war is good for business, kwamba vita ni nzuri kwa biashara. RAHBY, tuangalie sasa. Assad alitaja kwamba kuna mataifa ambayo yanaunga mkono magaidi kule nchini Syria, na hapo kuna baadhi ya mataifa wameyataja kadhaa. Unadhani ni mataifa gani hasa ambayo yanahusika katika kuunga mkono upinzani na madhara yake kwa mzozo huu ni yapi?
Kwa kuunga mkono ni Western yote. Yote Western wanaunga mkono kile kinachofanywa dhidi ya Namaanisha nchi za magharibi zote.
Western unamaanisha nini?
Yaani nasema NATO nzima inaunga mkono kile kinachofanyika kwa hapa. Chukulia kitu kimoja Mohamed, nitakwambia. Ni juzi tulikuwa kwenye mgogoro wa Gaza, si ndio? Tukaja kwenye mgogoro wa Lebanoni. Uturuki alikuwa anaongea nini kwenye hilo? Uturuki alikuwa upande wa pili wa Palestina, si ndio? Akisisitiza Israel yatengwe duniani kwa kiwango kikubwa. Hii operation inayotokea hivi sasa Syria iko chini ya ufadhili wa Uturuki, Ukraine, Israeli. Uturuki na Israeli waliongea lini huu mpango? Kwa sababu sio mpango wa ghafla. Haya ni maandalizi ya muda mrefu. Huwezi kufanya mashambulizi hayo kwa kusema kuwa leo tuchukuane Mohamed twende tukashambulie, huwezi. Ni mipango ya muda mrefu. Silaha ziliingia lini kwa waasi? Silaha zimepitia wapi? Kwa vyovyote silaha walizochukua THS kwenda, kwa jinsi jiografia ilivyo na mpaka ulivyo, zimetokea Uturuki. Sasa Israel ikapitisha silaha kapeleka Uturuki. Kuzitoa Uturuki zikaingia Syria. Sahihi ilivyokuwa, kwa sababu hao waasi hawapakani na Israeli kwenye mpaka. Hawapo upande wa huko, hawapo. Wako upande wa pili wa Uturuki. Maanake silaha zimepita Uturuki. Sasa Uturuki juzi anatuambia tuitenge nani? Israeli. Kwa hiyo ndio unaweza ukaona kuwa Uturuki alikuwa na nadi kingine, chini ana kingine. Sasa uthabiti wa eneo hauwezi kupatikana kwa sababu kuna mikono ya watu. Nimekwambia Western wote, SDF wanaungwa mkono na Marekani. Leo hii siku ya 5, sijui ya 6 tunakwenda kwenye vita. Umesikia nchi za Western zinalalamika kinachotokea pale. Na kuna umesikia kinachoendelea Georgia kule Tbilisi. Maandamano makubwa. Nchi gani ya Western haijazungumza kuhusu Tbilisi? Wote wamezungumza, lakini kinachotokea Syria ni kimya kwa sababu kinawahusu. Ndio maana Assad anakuambia kuwa kuna mikono kutoka nje. Hili lina connect moja kwa moja kile kilichozungumzwa na Netanyahu wakati anasimamisha mapigano ya Lebanoni.
Na RAHBY, muda nao unatutupa mkono na maswali mawili ambayo nitahitaji majibu ya haraka haraka kidogo. Kwa mujibu wa taarifa, waasi wamefanikiwa kuteka maeneo makubwa ya Aleppo, na hii inamaanisha mabadiliko makubwa katika utawala wa Bashar al-Assad au ni dalili ya kudhoofika kwa serikali yake?
Kilichotokea kuwa baada ya waasi kuingia kwa kasi sana, kwa sababu waliingia na silaha nyingi kwa kasi na wapiganaji wengi, vikosi vya Syria vilitakiwa kuondoka Aleppo kuepusha mauaji makubwa. Kwa hiyo waliamriwa ondokeni Aleppo, ndio vikapisha vikasogea nyuma mpaka Hama. Kwa hiyo wao wakateka ile Aleppo. Wao walikuwa Idlib. Idlib na Aleppo ni kilomita kama 70 tuna kitu.
Kwa hiyo kwamba serikali ya Bashar al-Assad haijadhoofika.
Haijadhofika, wapiganaji wengi wamekufa na hata upande wa serikali wamekufa wengi sana na hii ilirudi nyuma. Sasa kilichotokea Mohamed, leo usiku kuamkia leo, mashambulizi ni makubwa sana yametokea ya anga, ambapo unajua hapa usaidizi wa anga pekee unatoka kwa Urusi. Urusi anatoa njia ya anga kwa sababu hawezi kuleta jeshi. Ila jeshi unatumia vikosi ambao ni vya Hizbullah, utatumia vikosi baadhi ya askari wa Iran walikuwa wako pale, hiyo wanaweza wakatumia, na Syria wenyewe wako pale, hiyo inatokea vile.
Tumalizie na hii, kwa maoni yako binafsi, je, Syria inapaswa kupata msaada mkubwa zaidi kutoka katika jamii ya kimataifa ili kumaliza vita ama ni swala la ndani ya nchi ambalo linapaswa kutatuliwa na viongozi wa Syria pekee?
Nadhani kama mikono ya wengi ikiondoka Syria itapata utulivu, lakini hilo swala linakuwa ni gumu, haliwezekani kwa sababu Syria ni nadharia ile ile kinachotokea Libya.
Kuondoka hawawezi kwa sababu wana kitu wanakitaka. Kile kile kinatokea Kongo, kuondoka hawawezi kwa sababu wana mali wanataka. Kwa hiyo ni vigumu kusema hizo. Hiyo inaitwa jumuiya ya kimataifa, ndio wao chanzo cha matatizo yaliyopo pale Syria, kwa sababu masuala ya Syria ilikuwa inatakiwa yaamuliwe na Wasyria, lakini mikono ya wengi ipo, na hata Syria ilipopata utulivu toka 2016 mpaka hii juzi tunazungumza, kuna utulivu mkubwa umetokea Syria. Kwa nini vikosi vya kimataifa bado viko ndani ya ardhi ya Syria?
Ni nini wanakifuata pale?
Mafuta.
Yako kwa kiwango kikubwa Asante sana Ibrahim Rahby.
kikubwa sana. Shukran.
Ni mchambuzi huyo wa masuala.